Naitwa Musukuma, mbunge wa Geita, lakini pia mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Geita. Nimeamua kuzungumza kufuatia maneno yaliyozungumzwa kwenye chaneli ya Star TV. Nilikiangalia kwa umakini sana kile kipindi kilichoongozwa na mtangazaji Alois Nyanda akiwa na bosi wake Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza. Nilikiangalia kwa makini sana, lakini nilisikitika sana yale maneno yaliyozungumzwa kwenye kipindi kile. Huwa sina taratibu sana ya kukiangalia mpaka mwisho, lakini ni lazima nikiangalie na kukirekodi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nilisikitika sana, na aliyezungumza hayo maneno ni rafiki yangu mwenyekiti mwenzangu zamani nikiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Diallo, ambaye tunamheshimu sana kama mwenyekiti, lakini tunamheshimu sana kwa nyadhifa ambazo alishakwisha kuzipitia. Na sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi huwa tuna taratibu na jinsi ya kuzungumza, kupeleka meseji, na hasa kwa mtu kiongozi ambaye yuko kazini na anaongoza mkoa wenye watu wajanja, wenye vyuo vikuu na aina mbalimbali. Ukizungumza Mwanza kwa kanda ya Ziwa, ndo senta ambayo tunajivunia kama Dar es Salaam kwa watu wa Pwani. Sasa nilivyoyaangalia yale maneno, nilifananisha na usemi mmoja wa Kiswahili unasema, unajua mtu anaweza akawa yuko ofisini halafu akajampa ushuzi unanuka, akaona hata yeye mwenyewe peke yake ameshindwa kuvumilia, anawasha feni ili angalau imsaidie kupumua. Nimesikitishwa sana na maneno yafuatayo. Na kwa nini nimeamua kuzungumza? Nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2012 mpaka 2015. Kimsingi mimi ndo mwenyekiti ambaye nilimtoa Mheshimiwa Rais Magufuli marehemu, na nimefanya naye kazi. Na kimsingi pia mimi Mheshimiwa Magufuli ndo alikuja kuniomba nyumbani kwa mama yangu kuniingiza kwenye siasa, na amekuwa role model wangu. Na channel ya Star TV ndo channel ambayo muda wote nilikuwa nikiitumia kuhojiwa, na nimewaeleza sio mara moja kwamba role model wangu aliyeniingiza kwenye siasa, ukiangalia kwenye kumbukumbu nilishasema ni Magufuli. Lakini ukiondoa hayo, mimi kama mwenyekiti mstaafu wa Geita, lakini pia mkazi ninayetoka Geita, ni lazima nizungumze. Lakini pia kwa umri wangu na heshima nilionayo kwa kanda ya Ziwa, na mimi ni mzee, sio kijana wala sio muhuni, na kwenye siasa mimi ni maarufu kuliko hata Diallo. Kwa hiyo nimeona nizungumze ili haya maneno na yeye ayapate, pengine na yeye atamkwaza ili aweze kujibu haya mapigo. Sasa tuamue moja kwa moja kwamba sisi tuanze kushambuliana watu wa kanda ya Ziwa. Awamu ya tano ni awamu ambayo ukiondoa hayo aliyoyazungumza Diallo, ni awamu ambayo imefanya kazi kubwa sana kwa Watanzania. Hayakuwa maigizo watu walivyokesha usiku mabarabarani angalau kuona tu jeneza linapelekwa Chato. Mapokezi tuliyoyapata hapa Mwanza kuanzia airport mpaka tunafika Busisi hayakuwa maigizo. Hatujawahi kuona mtu anayechukiwa na watu halafu akazikwa kwa kiasi kile pale. Hatujawahi kuona. Kwa ile tu ilitupa ishara kwamba Watanzania wengi waliguswa na kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini ninazungumza haya kwa sababu gani? Ni mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya tano imefanya. Moja, awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli mimi nilikuwa mwenyekiti na Diallo alikuwa mwenyekiti. Namjua sana Diallo, alikuwa kambi ya Membe na walipigwa. Alivyopigwa alibaki dilema. Na bahati nzuri nazungumza haya maneno Diallo ayajue. Wakati chaneli yake alivyozungumza kwamba ilifungwa, kwamba alipitia changamoto, kwamba channel ya Star TV, kituo cha Star TV Media kilifungwa, akumbuke vizuri. Na ninaomba wasifungue midomo juu yangu. Mtu aliyempigia kumsaidia kuzungumza na Mheshimiwa Magufuli ni mimi Musukuma hapa. Na akumbuke alinipa mpaka document ili nimsaidie. Sasa sitaki kuzungumza tulimsaidia namna gani, Mpaka chaneli yake ikafunguliwa. Nilikuwa front, Nyanda anajua na yeye mwenyewe Diallo anafahamu. Sasa kwa maneno aliyosema hakusaidiwa, yani nilijiuliza huyu mzee kalewa au kavuta bangi, sikuelewa, labda amepiga konyagi farujoni. Lakini si maneno ambayo yalitakiwa kuzungumzwa na mtu ambaye tunamheshimu. Lakini haya maneno yaliyozungumzwa, niseme tu ukweli, yangezungumzwa kutoka mikoa mingine, tungesema labda kuna kitu amewakwaza. Mheshimiwa Magufuli, sisi Wasukuma kanda yetu ndo tuliofiwa, kanda ya Ziwa ndo iliyofiwa, mkoa wa Geita ndo wazazi. Hatuwezi kukubali maneno ya kipuzi haya yakaendelea kuzungumzwa, na nilizungumza hata bungeni kwamba yale ambayo Magufuli aliyafanya yako yaliyowakwaza watu na yako ambayo hakuyakwaza watu. Kuanzia utawala wa Mwalimu Nyerere, Diallo anafahamu tulikuwa vijana na tulikuwa tunafanya kazi ya biashara. Uhujumu uchumi ulivyokuja, acha Magufuli alivyokuwa anafanya kutuma watu kukamata. Ilikuwa ukisikia leo anakuja kijiji fulani, tunatupa hela kwenye mto, tunatupa sukari, kujinusuru kwenda kufungwa, sio geni. Nyerere alimaliza muda wake, hatujawahi kuona mheshimiwa mwenyekiti yoyote wa mkoa au mbunge anasimama kumchambua Nyerere kwa kashfa kama zile alizozungumza mheshimiwa Diallo. Inaumiza sana moyoni. Amekuja mzee Mwinyi amefanya miaka yake 10. Hatujawahi kuona hata siku moja mtu amemchambua mzee Mwinyi. Yako mazuri aliyofanya na yako mabaya ambayo aliyaacha. Akaja mzee Mkapa, wakawa wanamuita dikteta. Alifanya mambo mazuri na akafanya mambo mabaya ambayo yaliumiza watu. Hatujawahi kumchambua kuanzia bungeni mpaka siasa za chini. Anachambuliwa na wapinzani. Sisi tunatunza heshima ya viongozi wetu kama katiba ya chama inavyosema. Amekuja Mheshimiwa Kikwete, amefanya miaka yake 10. Amefanya mazuri na amefanya mabaya. Kila anapotukana Kikwete tulisimama kutetea. Amekuja Mheshimiwa Magufuli, amefanya miaka yake 6, Mungu ameweka mkono wake. Amefanya mazuri na amefanya mabaya. Sisi viongozi wa CCM kazi yetu ni kumtetea mwenyekiti wetu marehemu Magufuli. Nizungumze kwa upande wa pili. Nchi yetu hii ina misingi mizuri sana. Tumekuwa na rais, unaweza ukaona tu Mungu alivyo na mipango mizuri. Tumekuwa na rais wa kwanza Mkatoliki Mzee Nyerere. Tukawa na rais wa pili Muislamu Mzee Mwinyi. Tukawa na rais wa tatu Mkapa Mkristo. Tukawa na rais wa nne Kikwete Muislamu. Tumekuwa na rais wa tano Mkatoliki. Tumekuwa na rais wa sita ambaye ameteuliwa na Mungu Muislamu. Sasa nataka nirudi kwenye msingi gani, watu wasinikoti vibaya. Aliyemuinua Mama Samia kumweka pale mbele alipo sasa hivi, hauwezi ukamtenganisha Samia na Magufuli hata siku moja. Na Mheshimiwa Rais alishazungumza tulipokuwa kwenye mkutano mkuu, mimi nilikuwa mjumbe kuanzia neki, kuanzia harakati, aliyeshinda ni Magufuli na aliyechagua mtu wake anayemtaka yeye mwenyewe ni Magufuli, akamteua Samia, tukapiga makofi. Wamefanya kazi miaka 5. Mwaka huu wa uchaguzi 2020, kama Magufuli angekuwa na haya maneno anavyofikiria hawa wanaoongea maneno ya kipuzi, asingemchagua kama mgombea mwenza. Hakuna aliyemshawishi, alikuwa na uwezo wa kunichagua hata mimi Msukuma, lakini aliona huyu anastahili kwa ushauri alionipa miaka 5, performance tulio nayo, huyu ni mtu ambaye ananifaa, tuendelee naye. Akamwacha mama wa watu, amepiga kampeni nchi nzima kuliko hata sometime Magufuli. Tumempigia kura, hatukujua kama marehemu Magufuli atakuja kufariki. Magufuli amemchukua kuanzia huko aliko mpaka hii nafasi alionayo, ameshiriki kwa 100%. Na mama yetu Mama Samia alishatamka alipo Magufuli na mimi nipo. Bado kuna kitu gani watu wanajipendekeza kwa mama? Wanadhani mama ni legerege. Haya yote yaliyofanyika na Magufuli na sasa yanayofanyika na awamu ya sita, haya ni mapitio na maoni kama katiba yetu inavyozungumza. Sisi hatuna brandi ya kusema hawa ni Wasukuma, hawa ni Wabara, hawa ni Wakenya, hawa ni watu gani. Hatuna hiyo biashara. Sisi ni Watanzania na rais yetu ni mmoja. Huwezi kusema mambo ya kanda ya Ziwa, huwezi kusema hivi. Niwaombe wazee wenzangu wa kanda ya Ziwa, ingekuwa ni mamlaka yangu binafsi, ningemtaka Diallo hata kwenye chama ajiuzuru, hastahili kuwa mwenyekiti. Hivi unawezaje kumsema mwenzio ana faili la Mirembe kama wewe hujawahi kulazwa naye kitanda kimoja? Sasa nitoe tu mfano, ni lipi bora? Mgonjwa anayejitambua pengine ana ule ugonjwa unaowapelekaga Mirembe au Siwani Bugando, akaenda mwenyewe kwa daktari akatibiwa na daktari akasema amepona, Kulikoni kuwa na kichaa ambaye hataki kujipeleka Mirembe, lakini matendo yake ni ya kichaa, halafu mnampa uongozi? Hii ni hatari kubwa sana kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nimezungumza haya kwa uchungu, hata kama kuna kikao chote niko tayari kujibu, kwa sababu inaumiza. Watu wengi wa Tanzania wanafahamu tumefanya kazi nzuri sana mimi na Mheshimiwa Magufuli. Niliokuwa nazungumza, nimetetea watu kama mwakilishi, yote yamefanyika. Kwa hiyo nazungumza hapa kama mbunge na kama Msukuma, yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza wa Tanzania myapige marufuku. Na mimi nataka niseme ukweli. Haya mambo ya kuita watu wanaume wamepelekwa Mirembe, mimi nadhani hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza mna hatari sana kubwa sana ya kuangalia tunaenda kwenye uchaguzi. Kama wenye vitu wenyewe ndo hawa, tunapata matatizo ya msiba, halafu kiongozi tunayemtegemea anashiriki kamati kuu, anashiriki halmashauri kuu, anashiriki mkutano mkuu, anashiriki kamati ya siasa. Huyu ndo anajadili watu waongoze mkoa wa Mwanza. Hii ni hatari kubwa sana. Hata kama hataenda Mirembe, lakini nadhani kufananisha mtu matendo yake na Mirembe, kama ndo tabia, kama ndo dira ya madaktari kwamba matendo yanaweza kukufananisha na mtu wa Mirembe, na imani kubwa sana na yeye anahitaji kwenda kukaa Mirembe ili watu waweze kumchunguza. Lakini tu huwezi ukamgundua mgonjwa aliyewahi kukaa Mirembe, maana kwanza kule huwa ni siri ya mtu. Halafu wewe ukawa hujawahi kwenda kule, halafu unajua siri ya mwenzio. Mimi nadhani hawa walikuwa wagonjwa, labda walilazwa kitanda kimoja, halafu mwenzio akapona, yeye akabaki. Ni vizuri ajitafakari. Kwa hiyo Mama Samia, Mheshimiwa Rais sio mgeni kwenye siasa. Nyadhifa za serikali alizozishika sio mgeni kwenye siasa. Alipo hapa anasoma mafaili na ameweka watu wa kumsaidia. Jiepushe sana Mheshimiwa Rais na hawa wanafiki wanaokuletea taarifa za uongo. Na kwenye rishafa yetu ya chama, ninadhani hawa watu wanahitaji kufanyiwa kazi. Ukianza kumzungumza mwenyekiti, tukiacha huu upumbavu ukiendelea, Mama Samia naye atamaliza miaka yake 10. Hatakuja rais mwingine. Atatokea tena mwenyekiti mwingine, hata wa Mtwara, hata wa mkoa wote, naye amchape Mama Samia. Hatutakubali hicho kitu. Kazi yetu chama cha siasa ni kulinda mwenyekiti mstaafu. Wako wenye viti mpaka leo kuna mzee Mwinyi. Hakuna mtu anamsema mzee Mwinyi. Hakuna mtu anamsema mzee Kikwete. Kwa nini tumzungumze marehemu? Kama alikuwa mwanaume asingenyanyua mdomo kajamaa kakiwepo. Unasubirije mtu kana udongo udongo kifusi cha tipa nzima ndio aanze kuzungumza? Kwa hiyo nimeona nizungumze haya kwa sababu nimepokea simu nyingi za wazee wa Mwanza, lakini nimepokea simu za familia pia. Wanajua mimi nilikuwa msemaji vizuri, nazungumza vizuri na marehemu. Kwa hiyo nimeamua nizungumze haya ambayo Diallo aliyasema. Nimwambie tu mzee, tunakuheshimu sana, tunakuomba ufunge mdomo. Ila ninajua ninachokoza bingwa wa majungu. Lakini na mimi si haba. Ninaweza kuwa sina chombo cha habari, lakini na mimi nina kitu ninachojivunia. Kwa hiyo nimepima, nimeachia hizi risasi chache. Akizijibu tutafanya presi mpaka atafilisika. Vizuri sana, yani tutafukuriana mambo mpaka watu watashangaa. Tumwache marehemu apumzike na ya kwake. Tuzungumze na mama. Sisi kama chama tunamtuma mama. Mama na ilani yanayofanyika. Haya madaraja, haya mameli, mama juzi kaja kutufungulia mambo yote kanda ya ziwa yanayoendelea.